Ndo tunataka tukifanye na tutakidai kwa njia ambayo Magufuli hajawahi kuona. Sijui kama tunaelewana. Wanasheria ambao mko hapa, na bahati nzuri wagombea wote ni mawakili kabisa. Niliona CV zenu wakati tunapitisha majina ya kamati kuu. Kuna Latin maxim moja inasema nemo judex in causa sua, yaani huwezi ukawa jaji kwenye kesi yako we mwenyewe. Ndo walichokuwa wanatufanyia hawa watu wa CCM. Waziri wa TAMISEMI ambaye ni mwana CCM kwa maana ya kwamba ni mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Ukija kwa Dasi ambaye ni katibu wa mkuu wa wilaya ambaye ameteuliwa na mamlaka ya uteuzi ambayo ni CCM, kwa sababu huwezi ukamtenganisha Mheshimiwa Magufuli na CCM kwa sababu yeye ndo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sijui kama tunaelewana. Yaani mfumo kidogo umekaa tenge hapo. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndo rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo anapofanya uteuzi automatic ameteua CCM. Na ndio maana kwenye katiba ya CCM mwenyekiti wa kamati ya siasa ya wilaya ni mkuu wa wilaya, si ndio jamani? Ndio sasa unadhihirisha hiyo kwamba huwezi ukawa jaji kwenye kesi yako we mwenyewe. Na ndio maana unaona waliengua. Hata sisi walituengulia wagombea wote, lakini baada ya mtendaji kujaribisha kubandika saa 7 usiku, watu walivyomuona wakamdaka wakampa kichapo. Asubuhi wakarejesha watu kama 40 kati ya watu 88. Lakini sasa sio vizuri sisi tukashiriki kwamba tumerejeshwa na huku hapa Tabora hamna mgombea, Kigoma hamna mgombea, maeneo mengine hamna mgombea. Tukaona ni bora tufanye kitu ambacho ni uniform ili hao watu wajielewe vizuri. Na baada ya sisi kujitoa, nafikiri mlifuatilia matamko yale, tukajua kumbe sasa hawa watu wamekuwa wakitujaribu, na badala yake tunatakiwa tuendelee na ule ule msimamo, tumalize kazi zetu, alafu turudi kwenye kazi ambayo tunatakiwa kuifanya, kudai tume huru pamoja na katiba yetu, ili hawa watu warudi katika mazingira ambayo yako sawa sawa. Sijui kama tunaelewana. Sisi tulifanya specifically kile tulichokifanya kwa sababu kubwa nyingi, lakini mojawapo ni kwamba hatufanyi mikutano ya hadhara tangu mwaka 2016, si mnajua? Mpaka saizi hatufanyi, si ndio? Tumenyimwa kabisa arena ya kufanya politics ambayo tungeweza kueleza wananchi kwamba serikali inakusanya kodi shilingi trilioni 1 kwa mwezi. Sijui kama tunaelewana. Trilioni 1 hiyo ni pamoja na makusanyo na madeni ya nyuma. Tuko pamoja? Walikuwa wanatangaza kila mwezi kuwa wamekusanya kiasi fulani cha hela. Siku hizi wanatangaza? Hawatangazi kwa sababu hayako certain. Yawezekana ikawa bilioni, ikawa kidogo, sana sana ni kidogo, haijawahi kuzidi hapo. Lakini sasa kwa akili ya kawaida tuassume, Mheshimiwa Wakili, kwamba serikali inakusanya trilioni ngapi? Tuna miezi mingapi? 12, si ndio? Kwa mwaka wa fedha. Sasa chukua trilioni 1 uzidishe mara 12, unapata ngapi? 12. Bajeti ya serikali mwaka 2019-20 ni trilioni 32. Haya, chukua 32 utoe 12 ambayo tunaipata kiurahisi. Unabaki na 20. 20 unaitoa wapi? Kwa wahisani. Tumia tu hata lile jina la mabeberu, au sio? Ehe. Sasa beberu sharti lake la kwanza ni democracy. Are we together? Ehe. Sasa tumeprove kwamba democracy haipo, beberu amerudi nyuma. Tunaelewana? Akirudi nyuma manake hakuna kitu kitafanyika zaidi ya ngonjera. Tuko pamoja? Ehe. Kwa hiyo sisi tukimaliza chaguzi zetu za ndani, tutaanza kuwasha moto. Sijui kama unanielewa vizuri hapo. Yaani nawapa tips za ndani kabisa, kila mtu aelewe. Unaelewana? Ehe, ili tukayafanyie kazi. Peoples. Haya, sasa tunapoenda kumchagua mwenyekiti wetu, manake tunachagua mtu atakayetusaidia kupeleka hizo vision ambazo nimezitaja hapo na zingine nyingi, kwenda chini na kwenda juu. Ukiita press ikiwekwa hapa na mheshimiwa hapa sijui wa TV gani, unapozungumza anapata content ya kuipeleka duniani, tunaelewana, ambayo itasheki dunia, itakayosheki nchi, ili wafate tunachokitaka. Sijui kama tunaelewana. Tupo? Tupo. Haya, nataka niwatakie uchaguzi mwema. Mengine mengi tutaendelea kuyaona kupitia kazi ambazo tunaendelea kuzifanya, hasa kwenye uchaguzi unaokuja wa mwezi ujao wa nafasi ya mwenyekiti na nafasi zingine zote kuja chini, lakini tusiruhusu Watu kutuchagulia mwenyekiti wa chama na nafasi zingine zote ndani ya chama. Tufanye maamuzi sisi wenyewe kwa kumuona mtu ambaye amekuwa pamoja nasi kwa muda wote, ambaye kwa muda wote amekuwa pamoja na sisi, pamoja na kwamba amenyang'anywa mali zake nyingi, lakini amesimama, hajaonyesha udhaifu wowote. Pamoja na hayo yote, katika kipindi chake ndo umeona tunatoka wabunge watatu wanakuwa wabunge 70. Sijui kama tunaelewana. Ambaye ukimuona anazungumza unajua huyu hawezi kuyumba. Ninajua nyie ni viongozi mnapitia misukosuko mingi sana huko street. Hata mimi ni kiongozi napitia misukosuko mingi mpaka nafika leo sijaruka kiunzi. Sio kazi rahisi. Sijui kama tunaelewana. Kwa tupate mtu ambaye kwa kweli hataruka kiunzi, kwa sababu juu kule mtu akiruka kiunzi CHADEMA imekufa. Na chama kikubwa cha upinzani kwenye hii nchi chenye nguvu ambacho wale jamaa wakikaa vikao wanakijadili ni hichi tu na sio kingine. Sipigi kampeni, lakini ukweli unajielezeka. Mbowe ngapi tena? Mbowe ngapi tena? Mbowe ngapi? Tusichaguliwe mtu, tusichaguliwe mtu. Sisi tutaenda, na hasa hichi kipindi kigumu ni lazima tumrudishe tena kwa ajili ya kufanya kazi zetu hizi, atuimarishe, atusogeze mbele, si ndio wenye viti wangu?
Kwa kauli thabiti kabisa ndani ya Chama cha Demokrasia tunapinga na kukemea kwa ukali zaidi swala la rushwa katika uchaguzi, na ikibainika hususan kwa wagombea wetu ambao wanagombea siku ya leo ya kwamba kuna namna yoyote ile miamala imefanyika, Chama cha Demokrasia na Maendeleo tunao mtandao mpana sana wa intelijensia wa kuweza kufuatilia taarifa za mmoja mmoja kati ya hawa wagombea wetu wanaosimama leo kugombea nafasi za uongozi. Naamini ya kwamba ni kweli, nikiwaangalia nyuso zenu hakuna mtu anaweza akapokea rushwa hapa. Rushwa yenyewe inatoka wapi?
Jumla ya wapiga kura ambao walijiorodhesha kwa siku ya leo ni wapiga kura 75 kati ya wapiga kura 100 ambao tulikuwa nao. Kwa hiyo ukiangalia watu 75 ni zaidi ya karibia robo tatu ya wapiga kura. Kwa hiyo koramu ilikuwa inatosha kabisa kwa ajili ya upigaji kura. Kwa hiyo wapiga kura walikuwa 75 na kura zilizopigwa sasa kwa jumla ni 75 hizo hizo. Nitaanza na nafasi ya mweka hazina. Nafasi hii ilikuwa na mgombea mmoja anaitwa Idan Laurent Ndoa. Kwa hiyo kura zimepigwa kwa kusema ndio au hapana. Katika kura ambazo zimepigwa ni 75 na idadi ya kura ambazo amepigiwa kwa maana ya kura za ndio ni kura 73 na amepigiwa kura za hapana 2. Na kwa kuwa katiba inasema ushindi ni zaidi ya 50%, nachukua nafasi hii kwa mamlaka niliyopewa na kamati kuu ya CHADEMA Taifa kumtangaza Bwana Aidan Laurent Ndoa kuwa mweka hazina wa kanda ya Magharibi. Kwa hiyo Bwana Aidan Laurent Ndoa kuanzia leo mpaka mwaka 2024 ndiye atakuwa mweka hazina wa kanda ya Magharibi. Nafasi ya makamu mwenyekiti ilikuwa na mgombea mmoja anaitwa Masanja Musa Katambi, na idadi ya kura za waliojisajili kama nilivyosema hapo awali ni kura 75 na idadi ya kura zilizopigwa ni 75. Kura halali ni kura 75 na hakuna kura iliyoharibika. Idadi ya kura ambazo amepigiwa kwa maana ya kura za ndio ni kura 74 na kura ya hapana amepigiwa 1. Kwa mamlaka niliyopewa na kamati kuu ya chama Cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, namtangaza Bwana Masanja Musa Katambi kuwa makamu mwenyekiti wa kanda ya Magharibi kuanzia leo. Tunakwenda kwenye nafasi ya mwenyekiti wa kanda ya Magharibi. Wagombea walikuwa wawili, Bwana Gaston Shundo Garubindi wakili. Mgombea wa pili alikuwa Ngasa Ganja Mboje wakili. Idadi ya wapiga kura waliojisajili nimekwisha isema hapo awali walikuwa 75. Idadi ya kura zilizopigwa ni 75. Kura halali ni kura 75 na hakuna kura zilizoharibika. Bwana Ngasa Ganja Mboje amepata kura 36 sawa na asilimia 48. Bwana Gaston Shundo Garubindi amepata kura 39 sawa na asilimia 52. Takwa la kikatiba ni kuvuka asilimia 50, kwa hiyo hapa tumevuka asilimia 50. Na kwa mamlaka niliyopewa na kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, mimi Moses Matiko Misiwa ninamtangaza Bwana Gaston Shundo Garubindi kuwa mwenyekiti wa kanda ya Magharibi.
Tumekamilisha wajibu ambayo tulitakiwa kuufanya. Naomba nitumie fursa hii kuwashukuruni sana kwa kura zenu mlizonipa, kwa imani mlioonyesha kwangu. Asanteni sana. Uchaguzi huu sio mimi niliyeshinda, mmeshinda ninyi, chama kimeshinda. Tumepata viongozi kadri ambavyo tulikuwa tunahitaji. Sasa wajibu wetu ni mmoja tu, kuhakikisha yale ambayo tumeyasema hapa na shehe amerudia kwenye nasaha zake tunayatekeleza. Sikusudii kusema mambo mengi sana. Ninaomba ushirikiano kwa wale watu ambao kutokana na mchakato wa uchaguzi walikuwa labda wanaamini kwamba hatuwezi tukafanya vizuri. Nimesema vipaumbele vyangu, mshikamano, ushirikiano, nimesema kama agenda ya kwanza. Ninaamini mtanipatia ushirikiano huo. Ninaamini wazee wangu, vijana wenzangu, mtanishauri mwenyekiti wenu. Milango ya ofisi ya mwenyekiti iko wazi, nawakaribisha muda wote. Leteni ushauri wenu, leteni maoni, na mimi kama mwenyekiti pamoja na viongozi wenzangu tutakuja huko kwenye maeneo yenu tufanye siasa kama ambavyo tumeahidi. People. Jambo la mwisho, ninafahamu kwamba tumetoka maeneo mbalimbali. Mheshimiwa viongozi, naomba mpeleke salamu zangu huko kwamba tumepata mwenyekiti mpya, anawasalimia kwa niaba ya viongozi wenzake wa kanda, na kwamba tutakapohitimisha uchaguzi mkuu wa chama taifa, nitafanya sasa ziara rasmi kuja kwenye maeneo yetu yote, majimbo 25, tutakutana na wanachama wetu na viongozi wetu kule. Salamu zangu hizi zipelekeni na waambieni makamanda, sasa tuna jukumu kubwa la kuhakikisha tunashinda majimbo 25 ndani ya kanda yetu. Ni mkakati wetu, ni wajibu wetu, ni kitu ambacho watu watatupima nacho baadaye mwaka 2024.